Tazama NDIBATALK na Gertrude Ndibalema. Ili chama kiwe kina nguvu, kinahitaji vijana, na kupitia ofisi ya msajili wa vyama vya Tanzania, Tanzania imebahatika kuwa na vyama vingi na mbalimbali. Lakini vyama hivi ili vizidi kukua, vinahitaji vijana wengi, na moja ya kundi la vijana ni kutoka katika taasisi za elimu ya juu, vyuo mbalimbali. Leo mgeni wangu hapa katika NDIBATALK ni Daniel Zenda ambaye ni kaimu katibu mkuu wa idara ya wanafunzi kupitia taasisi za elimu ya juu, Chama cha Mapinduzi, Jumuiya ya UVCCM. Karibu kwenye NDIBATALK.
Asante sana, nashukuru sana, asante sana.
Karibu sana. Labda kwa kwanza, Daniel Zenda, wewe ni kaimu katibu mkuu idara ya vyuo vikuu kupitia Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Idara hii malengo yake ni nini?
Okay, kwanza kabisa niweke kumbukumbu sawa, niwashukuru kwa maana ya kupata nafasi kushiriki pamoja nanyi katika kipindi hiki. Kipekee kabisa kwetu ni sehemu ambayo tunaweza tukasema ni platform kuweza kufikisha ujumbe kwa Watanzania na kwa vijana wote nchi nzima kujua nini tunakifanya. Lakini niseme tu kwamba kwa majina naitwa ndugu Daniel Zenda ambaye ndio kaimu katibu wa idara wa vyuo na vyuo vikuu, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Ndani ya chama chetu cha Mapinduzi tunayo Umoja wa Vijana wa CCM. Na ndani ya Umoja wa Vijana wa CCM kuna idara mbalimbali. Na moja katika idara ambayo wakuu wake ambao tunaiongoza nikiwemo na mimi ambaye nina kaimu nafasi hiyo tangia nimeweza kuteuliwa mwaka jana mwezi wa 4 tarehe 18 katika kikao ambacho cha kamati ya utekelezaji, kikao ambacho kiliketi na kikaona kuna umuhimu sasa wa idara hii baada ya kuhuishwa upya ndani ya Umoja wa Vijana, basi ndugu Zenda aweze kushika majukumu hayo kwa muda mpaka sasa. Niseme tu kwamba ndani ya idara yetu ya Umoja wa Vijana tuna malengo, na malengo hayo yanakuwa reflected, yanatokana na malengo mkakati ya Umoja wa Vijana wa CCM. Kwa sababu ndani ya jumuiya tuna mpango, kuna mkakati madhubuti wa kuhakikisha kwamba tunakwenda kusaidia Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha kwamba lengo la msingi ambalo kikatiba ni kuhakikisha tunashika dola. Kwa mambo mengine yote tunayafanya, lengo mama ni kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola. Kwa ndani ya Umoja wa Vijana tuna malengo madogo madogo, kuna specific objectives ambazo zipo pale. Lakini hiyo tunazungumza kwa ujumla ndani ya Umoja wa Vijana, lakini sasa kupitia idara na sisi pia tuna malengo ya hususan kwa kukuta vijana wa vyuo vikuu. Moja katika malengo yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunawaunganisha vijana wote, vijana wote ambao wasomi wenye shauku kubwa ya kufanya siasa ndani ya nchi, lakini siasa ambazo siasa bora za Chama cha Mapinduzi. Lakini lengo letu nyingine mahususi ni kuhakikisha kwamba hata kufuatilia utekelezaji wa ilani ya CCM ambao serikali ya Chama cha Mapinduzi imepewa dhamana kusimamia, kuhakikisha kwamba kwa namna moja au namna nyingine malengo hayo mahususi tunayafikia. Alikadhalika tuna malengo madogo madogo ambayo tunakimbizana nayo kuhakikisha kwamba changamoto zote za wanafunzi ambazo wanakabiliana navyo kwenye mavyuo tunaweza kushirikiana nao na kuhakikisha kwamba tunakwenda kuzitatua. Changamoto za wanafunzi ziko nyingi, zinafahamika. Kuna masuala ya mikopo, kuna masuala ya ubora katika elimu na tunaangalia, kuna masuala ya kuhakikisha kwamba vijana hawa baada ya kupata elimu tunakuwa na mipango gani madhubuti ya kuhakikisha sasa wanakwenda kutafuta ajira, aidha kwa kujiajiri wenyewe na wale wenye sifa za kuajiriwa basi waajiriwe. Kote huko sisi tunakimbizana na kuhakikisha kwamba kwa kufanya hivyo tunafanya kundi kubwa hili la vijana ambao ni wasomi kuendelea kuwa na imani na serikali ya CCM na kuwa na imani zaidi na chama chao cha Mapinduzi. Maana huo ndio msingi na ndio nasaba ya chama chetu, na tumejinasibu hivyo kwamba chama hiki kitakwenda kushughulika na shida za watu. Shida za watu vipi? Ndio maana CCM ni chama kiongozi.
Kabla hujaongea mengi zaidi, wewe ni katibu mkuu wa idara ya vyuo vikuu. Moja ya malengo ni kuhakikisha kwamba wanafunzi hao, kwa sababu unasimamia wanafunzi kule, hausimamii Raia tu wa kawaida, wale ni wanafunzi ambao wana masomo yao yaliyowapeleka pale wanasoma. Na umesema moja ya malengo ni kuhakikisha kwamba wanasimamia na kufuatilia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mimi kwa kumbukumbu yangu ni kwamba siasa mavyuoni ilikatazwa. Hii inakupaje ugumu katika kufanya kazi zako?
Sasa labda nikueleze namna gani tunavyofanya kazi, namna bora ambayo tuna operate, tunavyoshirikiana na wenzetu katika kuhakikisha kwamba tunafanikisha malengo yetu. Kwanza kabisa itambulike na iwe wazi, huwa tunafanya siasa nje ya maeneo ya vyuo na tunafanya siasa nje baada ya masomo. Sababu tunaamini kijana huyu msomi anapata muda extra time. Sasa ile extra time anaitumia vipi katika ujenzi wa taifa? Na sisi tunaamini kwamba bila CCM madhubuti nchi itayumba. Kwa ndani ya Chama cha Mapinduzi au ndani ya jamii ya wasomi kuna baadhi ambao wanakipenda Chama cha Mapinduzi kwa dhati ya moyo wao. Sasa wanapata platform wapi? Wanapata wapi sehemu ya kufanya siasa na kujifunza zaidi dhidi ya CCM? Kujua itikadi ya CCM, kujua imani ya CCM, kujua misingi ya kuanzishwa kwa Chama cha Mapinduzi.
Kumekuwa na tatizo la wanafunzi wengi kulalamika kwamba wale ambao wanakuwa wanajihusisha na siasa hizo vyuoni, hata kama wako wanazifanya nje ya chuo, wengine wanasimamishwa mavyuoni na kupata matatizo kadha kadha. Je, kwa upande wako wewe, kwa wale ambao unawasimamia kule vyuoni, hakuna mtu ambaye ameathirika kwa namna hiyo?
Niseme tu kwa asilimia kubwa hapo nyuma kulikuwa kuna changamoto hiyo, kwa sababu kuna baadhi ya wanafunzi walikuwa wanakiuka taratibu na sheria za vyuo. Pale chuo kinapotoa taratibu kwamba usifanye siasa ndani ya eneo la chuo, na sisi huwa tunawaelekeza hivyo. Hawa wanakiuka taratibu huwa tunaendelea kuwaelimisha na kuhakikisha kwamba wanarudi kwenye mstari. Ndio maana kwa sasa hivi kama umesikia, na kwa kiwango kikubwa hakuna wanafunzi wanaofukuzwa mavyuoni sasa hivi, kwa sababu wameshatambua kwamba siasa mavyuoni hazihitajiki. Wanafanya siasa baada ya muda wa masomo. Ndio maana ukiona hata sisi ofisi zetu nyingi ziko nje ya maeneo ya vyuo, hatuna ofisi ndani ya chuo. Na tunahamasisha wanachama wa Chama cha Mapinduzi muda wa masomo wafanye masomo, kwa sababu tunahitaji rasilimali watu ambao kweli ni competence, wenye kuperform vizuri. Baada ya masomo wafanye siasa. Ndio program yetu kubwa tumejielekeza huko, na kwamba hatuchanganyi hivi vitu viwili kwa wakati mmoja. Lakini ni wakumbusho wa Tanzania kwamba taifa linahitaji wasomi sasa. Maana hali ya dunia nayo inabadilika. Mabadiliko haya yanapelekea sasa siasa zamani tofauti na siasa ya kipindi hiki. Kipindi hiki tunahitaji wasomi zaidi kuendesha. Zamani ilikuwa ile yena yena sana. Sasa tunahitaji wasomi wataalamu kwenye siasa. Ndio maana kuna kozi zinafundishwa kabisa zinaitwa political science. Hao yes, ni kweli ipo kuanzia zamani, lakini wengi wao walikuwa hawaitumii ipasavyo kama kipindi hiki.
Ilikuwepo hii tangu zamani, sio kwamba ni mpya.
Lakini sasa hivi mwamko umekuwa mkubwa. Sio lazima political science. Kuna watu wengine hawasomi kozi hizo, lakini mwamko umekuwa mkubwa wa vijana kuhakikisha wanashiriki kwenye siasa. Maana siasa ndio maamuzi katika nchi. Maana huku tunakwenda kuitengeneza Tanzania. Ina Tanzania tunajenga, ni wajibu wetu sisi vijana, ni wajibu wetu sisi wasomi kuhakikisha kwamba tunatimiza wajibu wetu kama vijana kuhakikisha kwamba tunakwenda kujenga.
Mwanzoni tulikuwa tuna chuo kimoja tu, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini leo hii tuna Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tuna Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino, tuna Chuo Kikuu cha Dodoma, tuna vyuo vingi, tuna SUA, tuna Mzumbe.
Ndio. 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 Ndio.
Huko kote kuna wanafunzi na kuna kozi mbalimbali ambazo kila mwaka zinatoa wanafunzi, kila mwaka zinatoa wanafunzi.
Ndio. Ndio.
Unafikiri kwa miaka 15 ukiwa kama kiongozi wa vijana, hasa hao wanaotoka katika elimu ya juu huko, baada ya miaka 15 taifa lipo wapi katika misingi ya kwamba kuna tatizo la ajira?
Ndio.
Wanatoka mavyuoni lakini ajira hazipo, wanatoka mavyuoni hawana mitaji ya kujiajiri. Miaka 15 ijayo unaiona wapi Tanzania ya vijana ambao hawana ajira lakini ni wasomi?
Nataka niseme hapo sasa. Kimsingi tatizo la ajira ni tatizo la kidunia, si tatizo la Tanzania peke yake. Lakini specifically tuangalie, kweli tunaona kila mwaka kuna wahitimu wengi wanamaliza masomo yao. Sawa. Na serikali kusema kweli si dhambi, sio kwamba uwezo wa kuajiri wasomi wote huo haupo. Lakini serikali kwanza kabisa nipongeze serikali kwa maana kwamba wanaandaa mazingira, maana mbadala wa ajira kwa vijana. Na hasa sasa hivi kikubwa tujikite katika kuhamasisha hawa wasomi ambao wanamaliza mavyuoni kujiajiri zaidi, maana wana taaluma. Kwangu mimi siamini Mtu umemaliza chuo kikuu unakwenda kukaa nyumbani. Mimi naamini kwamba elimu unayokwenda kuipata chuo inakusaidia wewe kupata fursa nyingine ambazo zinakuzunguka. Kwa tuna kazi ya ziada kubwa kuhakikisha tunakwenda kuhamasisha vijana kujiajiri, lakini sambamba na hivyo, pamoja na serikali kuweka sera nzuri za vijana, mifuko ya vijana, mikopo, lakini vijana hao bado hawajatambua umuhimu wa mifuko ile. Tuna kazi ya ziada hapo.
Unataka kuniambia vijana wanaotoka vyuoni ambao ni wasomi wamekaa miaka mitatu bado hawajajua umuhimu wa hiyo mifuko na namna gani ya kuipata?
Kwa asilimia kubwa tumefanya tafiti hiyo na research hiyo, na hata ukiangalia sasa hivi, kwa sababu ukiangalia kwamba wasomi hawa wengi wao wakishamaliza vyuo wanakwenda kutulia kutafuta ajira, hawajishughulishi na kujiajiri. Kwa tuna kazi kubwa kwanza kuambia kwamba kuhamasisha, maana this is internal motivations, inatoka ndani. Na hapo hapo sambamba na hapo mitaala yetu ya elimu lazima tuiangalie kwa namna nyingine, ielekeze vijana katika kujiajiri zaidi na si kutaka kutafuta kazi, kutafuta ajira au kutaka kuajiriwa.
Mathalan, juzi tu Mheshimiwa Rais amezindua programu maalum akihamasisha kilimo. Anatamani kuona taifa lenye uchumi unaotokana na kilimo. Tuna chuo kinaitwa SUA, wanasomea yale mambo, lakini sijaona mikakati yoyote ya kuwasaidia wale kujiajiri katika mfumo huo kulingana na kile wanachokisoma. Tanzania kuna ardhi kubwa sana ambayo haitumiki. Unaizungumziaje hili kama kijana?
Mimi nataka niseme nilipata fursa kuzungumza na naibu waziri wa vijana ndugu Anthony Peter Mavunde, na alituhakikishia kwamba wizara kama wizara ya vijana ina programu za kusaidia vijana. Changamoto inakuja kwamba serikali yetu ina mipango mizuri, mikakati mizuri, lakini haifahamiki. Unakosa linkage, ile connection ya moja kwa moja. Sawa, tuna hiyo changamoto. Sasa hapo lazima tufanye kazi ya ku raise awareness ambao wengi hawaifahamu. Lazima tufanye kazi ya ku raise awareness kwa vijana hawa, wajue kwamba serikali ina support mambo haya. Kwa sisi lazima tujiandae na mkakati huu ili tuweze kufeed kwenye ile gap. Mheshimiwa Rais amefanya jambo zuri, jambo jema kwa Tanzania. Amekwenda kuzindua programu ya kilimo awamu ya pili ambayo tunakwenda nayo sasa. Sasa ni wajibu wetu, sio lazima vijana waliosoma SUA. Na kilimo ni uti wa mgongo, na Watanzania wengi sisi tunategemea ni kilimo. Sisi ni watoto wa wakulima. Sasa si lazima uwe umesoma accounts, umesoma finance, umesoma nini huko, sawa. Mnaweza mkajiunga kwenye kikundi na vizuri zaidi. Kuanzia serikali imeweza kuelekeza kwamba nimeona, nimezunguka baadhi ya mikoa, nimeona kuna baadhi ya mikoa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wametenga maeneo kwa ajili ya vijana. Sasa changamoto unakuja kuipata sasa hao vijana sasa ambao wako tayari kwenda kule, utayari wa vijana kwenda kufanya kuingia kwenye hizo programu. Kwa kuna haja kubwa ya kuhamasisha, na that's come from internal motivations. Na ule pale pale unaweza kupata elimu, tukakutengea elimu, serikali imeteka sera nzuri tu, lakini mwamko wa vijana bado ni mdogo. Kwa lazima Wizara ya Kilimo kushirikiana na Wizara ya Vijana wawe na programu mahususi ya kuhamasisha vijana hawa kwenda kulima. Programu mahususi kuhamasisha vijana hawa wajitokeze, wasifikirie white collar job, there's no longer there. Maana huko nafasi ni chache. Lazima turudi sasa kwenye mstari wa kuhakikisha tunakwenda kulima. Hata wazazi wetu sisi, utakuta mwanafunzi mmoja amemaliza chuo, nyumbani ana shamba kubwa tu, hajishughulishi na kulima, anakaa tu nyumbani.
Tanzania tunaendelea na NDIBATALK. Mgeni wangu hapa ni Daniel Zenda ambaye yeye ni katibu wa idara ya vyuo na vyuo vikuu kupitia Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Uhalisia wetu mazungumzo yetu, tunakwenda mapumziko mafupi, lakini tutarudi tena kufanya mazungumzo naye. Tunaendelea na NDIBATALK. Tupo hapa na Daniel Zenda, tunazungumza mambo mbalimbali kuhusiana na idara yake ambayo anaisimamia ya vyuo na vyuo vikuu kupitia Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu yangu Zenda, kijana mwenzangu, kumekuwa na kabla tujafika huko, mfumo wa elimu ya Tanzania unafikiri unamwandaa huyu kijana ambaye upo naye huko ukifanya naye shughuli zako za chama za kila siku,
Niseme tu mfumo wa elimu wetu
hasa katika Tanzania ya viwanda hii ambayo Mheshimiwa Rais anaizungumzia kila siku?
Yes, mfumo wa elimu wetu kwa sasa niseme tu kuanzia mabadiliko haya mapya ambayo yamejitokeza hivi karibuni na tumepata serikali ya awamu ya 5, maana tumeona mabadiliko makubwa ndani ya mfumo wa elimu. Kipekee tumpongeze mama yetu Ndalichako. Mama yetu amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha anaboresha Ubora katika elimu, lakini ubora katika elimu unakwenda na mfumo wenyewe. Mfumo wetu tunasema uko vizuri, lakini unapaswa ujikite zaidi, sababu tunakwenda kwenye Tanzania ya viwanda, tunahitaji sana watu wa daraja la kati, elimu ya kati. Elimu ya kati tunaongea watu wa elimu, ufundi mchundo, wataalam zaidi. Kwa serikali sasa inabidi iendelee kujikita zaidi kuhakikisha hivi vyuo vya kati, kwa mfano hivi vyuo vya mechanical, Dar es Salaam Institute of Engineering, hivi vyuo vya kati ambavyo vinatoa wataalamu kwenye viwanda, wataalamu, rasilimali watu wengi sana hapa katikati. So kwa kiwango kikubwa sana tulikuwa tuna mfumuko wa vyuo. Na mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa kwa maana kila siku kulikuwa kuna tunasema there is a mushrooming of universities. Sasa kuna kuwa na kila sehemu kuna ni college universities, college universities. Sasa hawa wataalamu tunawatoa wapi kama tuna hawa maafisa wengi, yani tuna watu wa kada ya juu tu wengi, wataalamu wa kwenda kwenye Tanzania ya viwanda tunawatoa wapi?
Mathalani, kwa mfano tukimchukua tu mwanafunzi ambaye anasoma chuo cha usafirishaji pale, anajiandaa kuwa nahodha. Huyu unamzungumziaje? Tanzania bandari zetu zinampokea na yeye huu mfumo unamwandaa kuingia kwenye tasnia ya kile anachokisomea ili kuifanya Tanzania ya viwanda ndio kusimama?
Of course niseme kwamba kwa mfano kwa uliotoa chuo kikuu cha usafirishaji, moja katika vyuo ambavyo ni best vizuri na watu wa namna ile wa kada ile wanahitajika sana, uhitaji wake ni mkubwa kushinda watu unaowazalisha pale. Kwa serikali lazima ijikite iweze kuangalia vyuo vya namna ile, kuhakikisha kwamba hata hizo ruzuku, uendeshaji wa vile vyuo ukiwa mkubwa, sababu utaleta mwamko mkubwa kwa vijana kujua kwamba kada hile zinahitajika. Vyuo vya usafirishaji, vyuo kama DIT, vya wataalamu engineering ndio wanaohitajika sasa katika viwanda hivi. Maana tunazungumzia Tanzania ya viwanda, tunazungumzia rasilimali watu, tunazungumzia watu ambao watakwenda kufanya kazi kwenye viwanda hivyo, tunawatoa wapi?
Lakini watu hawa wameandaliwa si mwaka huu tu, baada tu ya kuwa Mheshimiwa Rais ametamka haya maneno. Hawa vijana wametoka miaka 10 iliyopita, hawana ajira na hatuna viwanda.
Niseme sasa hoja, niseme kwamba nianze kusema kwamba ukisema hawana ajira unakuwa huwatendei haki.
Future yao ipo wapi?
Jambo la kwanza la msingi, mimi naamini kwa wanafunzi wa chuo kikuu, kwanza kujitambua yeye mwenyewe. Mimi wakati namaliza chuo kikuu sikuanza kuajiriwa, nilianza kujitolea. Na mfumo wetu mkubwa hapo, kuna shida hapo, na tunataka tuombe serikali itie mkazo hapo. Nchi nyingi nimeweza kuzipitia, Sweden, ukienda nchi nyingi za Scandinavian countries, wahitimu wengi baada ya kumaliza vyuo wana miaka miwili ya kujitolea. Maana kwenye kujitolea kule ndiko unapata experience. Sababu changamoto iliyopo hapa, nafasi za ajira zinatangazwa, lakini wakati huo huo unaambiwa kuna hitajika uzoefu. Sasa uzoefu unaotoa wapi kama hujaweka mazingira ya watu hao kujitolea? Internships ziko wapi? Huyu mwanafunzi anamaliza chuo kikuu leo, sawa? La, je, serikali imeandaa mazingira huyu mtu kujitolea kwanza, kujenga nchi yake kwanza? Kwa lazima tutie mkazo na serikali iangalie hapo zaidi kwenye platform hiyo, kuhakikisha hawa wasome. Tumezungumzia hapo nyuma kwamba kuna wasomi wanamaliza wengi, lakini hakuna mazingira ya hawa kujitolea. Sasa kuna wakati ufika za Wizara ya Vijana iweze kuangalia na kazi na ajira kwa vijana, iweze kuangalia sasa hiyo platform ya hawa vijana waache kukaa mtaani. Serikali iandae mazingira ya vijana kujitolea. Yapo, lakini si kwa kiwango kikubwa. Sisi tunataka tunaangalia hapa kwa kiwango kikubwa. Hawa vijana sasa tunasema wamemaliza NIT, wana utaalamu, wana uzoefu hiyo. Sasa wamejifunza darasani zaidi. Sasa wanataka kwenda kwa serikali iandae mazingira hata kwenye viwanda kule, kuombea field zipatikane kwenye viwanda hivyo. Sawa sawa.
Viwanda tulivyonavyo na idadi ya wanafunzi ambao kila mwaka wanatoka ikifika mwezi wa 10 vinaendana?
Of course kwa sasa kwa kasi ya viwanda ambavyo tunaviona sasa, inaweza ikakidhi haja ya wanafunzi hao. Maana wataalamu wetu wanatoka kwenye vyuo sio wengi sana kwa kipindi hiki. Sasa serikali inakwenda kutoa mkazo, lakini kwa kasi ya viwanda ambayo tumemsikia waziri wetu wa viwanda na uwekezaji akizungumza hivyo viwanda, mimi naamini nimezungumza viwanda viwili pale APZ, wanahitaji vijana kwenda kujitolea. Lakini bado tuna kazi nyingine ya kuhamasisha hao vijana kuwa na spirit ya kujitolea. Yaani kuna hiyo spirit lazima uwe nayo, internal motivation. Kama umemaliza sasa unataka kwenda kujitolea, ujitolee ndani ya mwaka mmoja ndipo uajiriwe. Lazima tuweke mazingira hayo. Na mimi mwelekeo wangu mkubwa kuangalia ili Wimbi kubwa la vijana wanaozungumzia ajira pamoja na wengine kujiajiri, na kuona programu hizo ambazo serikali wanaandaa kwa ajili ya vijana wa kujiajiri, kuwe na programu hususi za vijana hawa, au kwenye taasisi husika au kwenye viwanda huko tunakozungumzia au serikalini, mahususi za vijana kujitolea.
Zenda, mimi na wewe tumepitia elimu ya vyuo vikuu, na moja ya changamoto kubwa sana ambayo imetusumbua pale Chuo Kikuu cha Dodoma na tumesoma wote ni swala la pesa za kujikimu mtu anapokwenda field. Huyu kijana anayepaswa kwenda kujitolea katika kiwanda ama taasisi fulani, amemaliza shule, hana income yoyote. Unafikiri mazingira haya yanaweza yakawa rafiki kwake ikiwa tu chuoni pesa za field zilikosekana?
Swala la chuoni mwanafunzi kukosa pesa za field, sawa, kwa zama zile, kwa sababu tunazungumza habari ya zama zile, zama hizi hilo jambo halipo. Ndio maana huwezi kuona kuna migomo. Sasa kipindi hiki hatuna mambo hayo. Ndio maana kwa muda takriban miaka 4 5 hatuja experience migomo ya wanafunzi hapa, sababu serikali inatimiza wajibu wake kwa wakati. Lakini niseme sasa kwamba kweli kwa wanafunzi wanaokwenda kujitolea, ndio maana tunasema serikali lazima iandae mazingira, lazima iandae mazingira kwamba hawa wanafunzi watakwenda kujitolea eneo fulani, sawa, huwezi kuwalipa, lakini yale mazingira ya kupata usafiri kwenda na kurudi, na hawa maeneo wanaofanya volunteerism wanapojitolea pale wapate kupata japo chakula au waweze kushinda kufanya kazi. Kwa mazingira hayo kijana atajitolea kabisa kufanya kazi. Ukiweka mazingira mazuri, hahitaji maposho mengi na nini, mazingira ambayo ni rafiki kwao, wanaweza wakajitolea bila kusikia uchungu wowote au kuumia. Mimi naamini mwamko utakuwa ni mkubwa sana.
Natamani tuendelee kuzungumza zaidi, lakini muda nao si rafiki. Swali langu la mwisho wakati tukienda ukingoni kwenye hii NDIBATALK. Awamu ya kwanza, kijana, unapomzungumzia kijana, anakuwa anatafsiriwa kama kijana ambaye ni jasiri, mtu mwenye kuhoji, mtu mwenye kukosoa. Lakini vijana sasa hivi ni wahoga, sio wenye kuhoji, wana hofu ya kukosoa ndani ya mfumo wa vyama vyetu. Tatizo ni nini ukiwa kama kiongozi unatoka katika chama fulani?
Moja katika dhambi kubwa ambayo unaweza kuifanya ni kuwa mwoga, kutokuwa jasiri, kutokusimamia imani, kusimamia yale ambayo unayaamini. Na niseme tu kwamba ndani ya chama chetu kuanzia mwongozo wa mwaka 1981 ulizungumza ndani ya chama chetu kujikosoa, sawa, ni sehemu ya kujenga chama chetu. Kwa sisi ndani tunaamini kwamba sawa, pale unapokosea, sawa, lazima ukosolewe, na ili uweze kukosea lazima uwe umethubutu. Sasa watu wengi wanaogopa kuthubutu, kuhofia kukosea.
Labda wengine wana hofu ya kukosoa kwa sababu nikikosoa labda mwenyekiti nitamkasirisha, katibu wangu hatopendezwa na lugha fulani, ilhali hili linalotokea hapa sipendezwi nalo na haliko sahihi kulingana na katiba ya chama.
Yeah. Hofu hiyo inakuja ni pale unapokuwa unatumia maneno, matamshi ambayo hayana maadili. Unajua kuna namna ya kukosoa, unakosoa lakini kimaadili, katika misingi ya chama. Ndani ya kila chama kina misingi yake. Ndani ya chama chetu tuna misingi sahihi ya kuweza yani unakosoa lakini katika maadili, katika njia ambayo imekaa proper, yenye hekima. Sawa sawa. Lakini vijana wengi wanafikiri matusi au kukosoa ni style fulani ya kuweka matusi na maneno ambayo ya kashfa, ndio nafikiri ni kukosoa. Unaweza ukakosoa katika polite way, ukashauri. Sawa sawa. Lakini vijana wengi hawataki kutambua kwamba kushauri ni sehemu ya kukosoa. Kwa watu wanaogopa kushauri. Unajua, na hapo ndiko tunakwenda kuiharibu nchi yetu, na vyama vingi vinabomoka hapo vya kisiasa. Vijana wengi wanakuwa waoga kushauri viongozi wao. Na niseme kwamba vijana wa namna hiyo hawahitajiki ndani ya taifa letu. Taifa hili linahitaji vijana madhubuti, wenye uwezo na ujasiri wa kuhoji, wenye hekima ya juu, maadili. Sasa lazima uthubutu. Kuna mtaalamu mmoja huwa napenda kumsoma vitabu vyake, ndugu Paul, anasema kwamba experience is the mother of mistakes. As long as you do a lot of mistakes, then now you gain experience. Sasa vijana wanaogopa, ili ufanye makosa lazima uthubutu, na uthubutu wako ndio unakufikisha pale. Nikupe mfano, kuna baadhi ya vijana ndani ya chama chetu waliweza kuthubutu na kusimama kuzungumza. Ndio unajua ndani ya chama chetu demokrasia Iko wazi na vijana wanapewa platform ya kufanya hivyo. Ulisikia 2000 na vuguvugu za nyuma mbio za urais. Ulisikia kuna baadhi ya vijana walitoka mbele na kusema kwamba kuna baadhi ya viongozi wanatumia rushwa, hawafai, hawatoshi. Hawatoshi, hawafai. Huyo ni uthubutu.
Lakini hapo hapo ikasemekana hao vijana walikuwa wanatumika na baadhi ya watu kwa ajili ya kuchafua watu.
Hapana, tuseme kwamba hiyo ni hawa wanaozungumza hivyo ni kikundi cha watu ambao ni dhaifu, wanaogopa kukosoa na kusema ukweli. Hawa hawahitajiki, kwa sababu ukweli utabaki kuwa ukweli. Na ni kweli kwamba hatukuona baadhi ya watu kweli wametumia mafedha mengi kutaka urais wa nchi hii, lakini mamlaka yote yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na ukweli umebainika, lakini vijana walithubutu kusema.
Tunashukuru sana. Kwa kumalizia malizia, tunawaambia nini vijana wa Kitanzania sasa hivi ambaye anakutazama kupitia NDIBATalk?
Niseme tu vijana wa Tanzania sasa ni wakati wa kufanya kazi, si wakati wa maneno tena. Na ndio maana hata kupitia idara yetu ya Umoja wa Vijana, idara yetu ya vyuo vikuu ndani ya Umoja wa Vijana na hususan ndani ya Umoja wa Vijana kuna programu mahususi nyingi ambazo mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana ndugu Harry Dennis James ambazo kwa mazungumzo yake ameweza kutuonyesha dira ya kutaka kuona namna gani anakwenda kutatua shida za vijana, kushughulika na shida za vijana na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo tunawaomba tu wawe watulivu na tunawakaribisha sana ndani ya Umoja wa Vijana wa CCM na tunawakaribisha sana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Mazungumzo ni mazuri, lakini hatuna budi kuhitimisha kwa siku hii ya leo. Karibu sana kwenye NDIBATalk, Daniel Zenda.
Asante sana.